All the best.
Inaombwa tafadhali tusimame kwa ajili ya salamu ya bendera. Inakumbushwa kwa maafisa na askari kupiga saluti wakati bendera itakapopita mbele yako. Asante. Inaombwa tuketi. Inaombwa tafadhali tusimame. Asante afande, tunaomba uendelee na majukumu mengine. Asante. Inaombwa tuketi.
Akisaidiwa na naibu kamanda wa gwaride mrakibu msaidizi wa uhamiaji Abdalla Ibrahim Makunja. Parade adjutant ni mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Franki Chacha Roswe. Rais wa gwaride ni Staff Sergeant Ernest Constantino Kazi. Kikundi cha bendera kinaongozwa na mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Frederick Charles Namsangia ambaye amebeba bendera ya taifa, akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Rajabu Msafiri Ubunda ambaye amebeba bendera ya jeshi la uhamiaji. Sameja wa kikundi cha bendera ni Staff Sergeant Emmanuel Vitus Pindaki. Yohana Daudi Nyumbo akisaidiwa na Constable Hashim Zolowanga. Sweepers wa gwaride ni Constable Boaz Majura Bulemo. Gari namba 1 wanaume inaongozwa na mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Davis Joseph Itozwa akisaidiwa na mkaguzi wa uhamiaji Frankie Bartholomeo Msami pamoja na mkaguzi wa uhamiaji Aswile Kajange Madilombe. Sameja wa gadi ni Staff Sergeant Agata Mwapuga. Gadi namba 2 mchanganyiko. Gadi namba 2 inaongozwa na mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Adeline Sebastian Adrian akisaidiwa na mkaguzi msaidizi Anna Faustin Chamle pamoja na mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Joyce Makande. Sameja wa gadi ni Staff Sergeant Lucia Andrew Fales. Gadi namba 3 wanaume inaongozwa na mkaguzi wa uhamiaji Emmanuel Noel Chikwindo akisaidiwa na mkaguzi wa uhamiaji Ali Selemani Shabani pamoja na mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Gift Omari Chalambo. Kinaongozwa na Captain Galius Haule Lembuka akisaidiwa na afisa mteule daraja la kwanza Helena Joseph Mangongo. Sameja wa bendi ni Staff Sergeant Charles Zakaria Kimambo. Drum Major ni Private Germana Gabriel Mshanga.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni gwaride rasmi la kufunga mafunzo ya uongozi kozi namba 1 2022 lililoandaliwa na Chuo cha Uhamiaji Boma Kisakamiva. Liko tayari kwa ukaguzi wako.
Mafunzo yao tarehe 1 Septemba 2022 na kuhitimishwa leo hii tarehe 26 Novemba 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, gwaride litapita kwa heshima, kwa mwendo wa pole na kwa mwendo haraka. Pindi gwaride litakapokuwa linatoa heshima, sote inaombwa kusimama. Maafisa na askari waliovaa sare inakumbushwa kupiga saluti. Kamanda wa gwaride, endelea.
Nakuja kwenye kona babu, kanipigieni tu babu kali. Nzuri hiyo babu. Yes sir. Yeah.
Inaombwa tafadhali tusimame. Inakumbushwa kwa maafisa na askari kupiga salute pindi bendera itakapopita mbele yako. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kinachofuata hivi sasa ni wimbo wa Jeshi la Uhamiaji utakaoongozwa na brass band kutoka Jeshi la Kujenga Taifa utaimbwa. Wimbo huo unazungumzia majukumu na maadili ya Jeshi la Uhamiaji. Asante. Inaombwa.
Inaombwa wape vyeti. Aliyefanya vizuri zaidi kwenye upande wa uongozi ni afisa muhitimu Pasco Nungwana.
Sasa hao jamaa wanapita hapo. Eh.
Hatuoni vizuri.
Anayefuata ni aliyefanya vizuri zaidi katika eneo la usafi. Anayefuata
Nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiyo aliyotuweza kutujalia tukakutana hapa tukiwa wazima, lakini pia tukiwa na afya njema katika shughuli hii nzito na muhimu sana ya kufunga mafunzo ya kozi namba 01 mkwaju 2022 2023 kwa wakaguzi wasaidizi wa uhamiaji hapa kwenye chuo cha Mzee Kubaga. Nataka nishukuru pia uongozi wa chuo pamoja na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji kwa kunipatia heshima hii ya kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii ya kufunga haya mafunzo. Nawashukuruni sana. Pia nichukue fursa hii kushukuru kamati ya maandalizi ya sherehe, kwani tusingeweza kufanikisha tukio hili bila nyinyi. Hongereni sana. Kwa kweli sherehe ni nzuri sana, imepangika vizuri. Naona na chakula kile kipo, sio chakula kile. Lakini ukiangalia maandalizi ya shughuli yote, vijana hapa waliotuonesha ni burudani tosha, kuanzia utenzi, kuanzia mafunzo ya ukakamavu, vikundi vya burudani, kwaya, bendi, mpaka mkuu wa mkoa ananiuliza, asema hii bendi yenu hii? Nikamwambia bwana, ndio kazi ya Dr. Makakala bwana. Kwa hiyo tumeburudika, shughuli haijachosha, lakini kwata iliyopigwa hapa ni ya kiwango cha lami kabisa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kupongeza sana kwa ujumla wenu Jeshi la Uhamiaji pamoja na wahitimu, waandalizi, lakini nataka niwapongeze pia wahitimu kwanza kwa kuweza kufanikisha kuhitimu mafunzo haya. Kwanza sio kuhitimu, kwanza kuweza kupata fursa ya kuja, kwa sababu walikuwa katika kipindi cha nadhani miaka mitatu au miwili kama sikosei. Na katika kipindi hicho ingelikuwa wameonekana kuna vitu fulani fulani hivi havistahili wao waje hapa, wasingekuja. Kweli sio kweli? Kwa hiyo kitendo cha kuaminisha wakuu wenu wa kazi kwamba mnastahili kuja, hiyo ni pongezi ya kwanza. Lakini pongezi ya pili kwa kumaliza mafunzo haya na kufanikiwa leo kufuzu. Nimeambiwa kuna mmoja yeye ameshindwa. Kwa nyinyi ambao mmeweza kufanikiwa kumaliza, tunapongeza sana. Pia niwapongeze kwa kuonesha kitendo cha uzalendo kwa kuchangia shilingi milioni 10 kwa shughuli mbalimbali za kwenye chuo na kuacha alama. Lakini nataka nichukue nafasi hii pia kuwapongeza waliohudhuria hapa, maana wahenga wanasema shughuli ni watu. Kwa nyote mlioacha shughuli zenu mkafika hapa leo, tunawashukuru sana na kuwapongeza, nikianza na uongozi wa serikali ambao unaongozwa na Mheshimiwa Mgumba ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa, na yeye pia ndiyo mkuu wa mkoa huu.
Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana wakuu wa vyombo vyote kwa ajili wanavyotuunga mkono na kutupa ushirikiano mkubwa kamati ya usalama ya mkoa na wilaya katika kutimiza majukumu yetu katika mkoa wa Tanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiuhamiaji mkoa wa Tanga uko shwari kwa maana ya mipaka na vituo vyake, japo zipo changamoto chache ambazo Jeshi la Uhamiaji kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama linaendelea kupambana nazo, na hasa ongezeko la uhamiaji haramu na mawakala wao. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto kubwa ya uhamiaji haramu, Jeshi la Uhamiaji kwa kipindi kifupi limekuwa na mafanikio katika udhibiti wa mipaka, ambapo jumla ya wahamiaji haramu 167 Kutoka mataifa ya Ethiopia 145, Somalia 9, Kenya 9, Burundi 1, Egypt 1, China 1, Ghana 1 na Watanzania 4 wasafirishaji wamekamatwa. Idadi kubwa inaonyesha ni raia kutoka Ethiopia wanaosafirishwa na mawakala wa hapa nchini na nchi jirani kwa nia ya kuelekea nchi zingine hususan Afrika ya Kusini na nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha, pamoja na wao kukamatwa pia kwa kipindi cha miezi miwili, vyombo ambavyo vimetumika kusafirishia wahamiaji hao haramu kama magari mawili, moja likiwa ni gari dogo aina ya Subaru la Tanzania lilikamatwa wilayani Mkinga na wahamiaji haramu 14 raia wa Ethiopia, ambapo dereva alitelekeza gari na kukimbia. Gari la pili ni aina ya Benz namba za Kenya likiwa na trailer lake lilikamatwa wilayani Handeni pale Hale likiwa na wahamiaji haramu 38 raia wa Ethiopia. Pia dereva alitelekeza gari hilo na kukimbia. Tayari mashauri yalishafunguliwa mahakamani, kesi zinaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Uhamiaji pia limefanikiwa kuongeza udhibiti katika vizuizi pamoja na upungufu wa watumishi. Jeshi limehakikisha kuna kuwepo na askari katika vizuizi kwa kushirikiana na vyombo vingine ili kudhibiti uhamiaji haramu na magendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jeshi limefanikiwa pia kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo pia uliyawekea mkazo katika ziara yako ya kuanzisha kikosi maji, yaani Immigration Marine, ambayo tayari nikupe taarifa, agizo hilo lilishatekelezwa na askari wao wapo hapa Moa tangu mwezi wa 9.
Napenda nichukue fursa hii kumkaribisha mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Injinia Masauni, kwa ajili ya kutufungia kozi yetu, kozi namba 1 ya mwaka 2022-23. Lakini pia kabla sijaendelea, napenda nitoe shukurani zangu nyingi sana kwa waandaaji wa kozi hii na kuweza kufanikisha sherehe hii ya leo. Pia napenda kutoa shukurani nyingi kwa brass band kutoka Jeshi la Wananchi kwa kazi nzuri ambao wametufanyia na wote mmeiona. Sambamba na hilo, pamoja na chuo chetu cha uhamiaji cha kikanda kilichopo mkoani Kilimanjaro pamoja na chuo cha Raphael Kubaga kilichopo hapa leo tunahitimu mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo ya uongozi ya wakaguzi wasaidizi wa uhamiaji yameendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za mafunzo ya uhamiaji. Aidha, yalilenga kuwajenga uwezo, weledi askari wetu ili kuwawezesha kusimamia na kutekeleza majukumu mbalimbali ya kiuhamiaji ikiwemo udhibiti wa wahamiaji haramu nchini, kuimarisha ulinzi na usalama wa wananchi hususan maeneo ya mipakani. Muundo wa idara ya uhamiaji, sheria na kanuni za Jeshi la Uhamiaji, vibali na kazi ni baadhi ya mafunzo ambayo yalitolewa hapa chuoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yanayotarajia kufunga rasmi muda mfupi ujao yalianza tarehe 1 Septemba 2022 na yalikuwa ya kipindi cha miezi mitatu. Tangu kuanza kwa chuo hiki tayari mafunzo kwa awamu 5 tofauti yamefanyika. Hivyo mafunzo haya yatakuwa awamu ya 4 katika orodha ya mafunzo ya uongozi mdogo, ukiacha yale ya awali yaliyofanyika mwezi Januari hadi Agosti hapa chuo cha Raphael Kubaga. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi chote cha miezi mitatu askari wetu wamehudhuria mafunzo ya darasani pamoja na kupatiwa stadi mbalimbali, na baadhi ya mafunzo mengine mmeweza kuyaona hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba jeshi linakuwa na nidhamu, utii, ukakamavu, uzalendo, uthubutu na weledi.
Chuo hiki kipo katika wilaya ya Mkinga, mkoa wa Tanga na kina ukubwa wa ekari 395. Chuo kinapakana na fukwe za bahari kwa upande wa kaskazini mashariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo hiki kilianza kutoa mafunzo ya medani, utayari, kujilinda, self defense, masuala mbalimbali ya kiuhamiaji pamoja na mafunzo ya uongozi, yani promotion courses kwa maafisa na askari wa uhamiaji kuanzia mwezi Disemba 2020. Hadi sasa kimefanikiwa kutoa jumla ya kozi 4 za uongozi kwa maafisa wake, yani warakibu wasaidizi wa uhamiaji, wakaguzi wasaidizi wa uhamiaji pamoja na uongozi mdogo, yani promotion courses kwa askari wa uhamiaji wa kuanzia cheo cha corporal hadi staff sergeant wa uhamiaji ambao ni jumla yao ni 681. Pia chuo hiki kwa mara ya kwanza kimefanikiwa kutoa mafunzo ya awali kwa askari wa uhamiaji 819 ambao kwa sasa wanaitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye maeneo na vituo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya unayotarajia kutufungia leo yalianza tarehe 1 Septemba 2022 na yalifunguliwa na Kamishna wa Uhamiaji Gerald Kihinga. Mafunzo haya yalihusisha wanafunzi 421. Kati yao mwanafunzi mmoja alifukuzwa kwa utovu wa nidhamu. Mafunzo ambayo yanatarajiwa kufungwa leo yanahusisha askari 420, kati yao wanaume ni 338 na wanawake 82.